Allow me to interrupt the pace at which we are going because the time is spent and we've been here for long. We have senior statesmen in our midst, including our retired president and the retired president of Nigeria, and we've kept them for long. The people that I call to come and speak, please come, and all of you come here. I'll also stand here, say something. We need to bring this to a close because we also want to respect the church. I have seen very senior bishops here who have been with us since 9 o'clock. CS Oparanya, if you're here, CS Joho, CS Mbadi, and CS Wandayi. 1 minute each, just eulogize, and then we go to the next step. And this time round, I'm not going back to my seat.
Aya. Aya. Your Excellency, President William Ruto, Mama Ida, and the family, together with the Greater Jaramogi family, I bring my condolences. Baba was particularly many things to me. He was my father figure. He was my mentor. He was my advisor. And above all, he was my role model. I must thank the Almighty God for granting me the opportunity throughout my adult life until Baba's untimely demise to work very, very closely with him. Some of the things that we went through, there were good times, and indeed there were also bad times. But the bad times were too many. Some of these things I can only perhaps in the future record in a book. As I conclude, as we send off this giant of a man today, let me say this. Early this year, Your Excellency, Baba Raila Amolo Odinga did pay me a visit in my office at the ministry. And he told me that work for your country selflessly, that support your government fully. He concluded by telling me, Your Excellency, that he has been in many political arrangements. He has been in many political partnerships. But he has come to learn that, Your Excellency President William Ruto, you are sincere. He also told me that you have demonstrated to him utmost goodwill. And therefore, as I conclude, one lasting tribute, the only lasting tribute we can pay to Baba and to perpetuate his legacy is to enhance and continue with the partnership that he started with President William Ruto. There are people, Your Excellency, who have worked before with Baba, but all that time, Baba ended up with the short end of the stick. Baba ended up with a raw deal. We must applaud you, Your Excellency, on this day when we send off Baba, that you have done us proud as a community of this region. Thank you very much, and may God bless you. Asante.
Thank you. Thank you very much, Your Excellency the President, Mama Ida Odinga, Min Piny, the lady whom I think the entire community should be very proud of, together with the entire Raila Odinga family, leaders who have come here. I have a few remarks to make because this is the most difficult day of my political career ever since I joined politics. I know the reason why I've decided to be strong is that I'm aware that if I went ahead of Raila, he would be strong for me. And therefore I've decided to be strong for Raila Amolo Odinga today. But it was not an easy day.
Let me say the following. Many of us here know Raila as Baba. Many know him as Jakom. Many know him as Agwambo. We know him as Tinga. We remember him as Nyundo. He is Okegonea. He can be everything. He sounds very big. But we must remember, for some of us, that Raila started small. Raila worked hard. Raila remained resilient. Raila remained patient to reach where he is. I remember in 1992, 33 years ago, when I was a student at the University of Nairobi, Raila was running for Lang'ata parliamentary seat. He could come to my room, Block J, room 19. Later, Block B, in Malindi, Block B, room number 2. Planning on how to win Lang'ata. That time, the politics of Nairobi was volatile and violent. There was Jeshi la Mzee, led by Fred Omulo Gumo. There was in Embakasi, David Mwenje. In Kibra, in Lang'ata, we had Kimani Rugendo of Ford Asili. Very violent campaigns. All the university students from main campus, Parklands and Chiromo were in the payroll of Mulo Gumo. He had to come to Lower Kabete, where I was leading the student leadership, to get support to win his seat in Lang'ata parliamentary seats. That is how Raila started. Raila is a patient man. That is why he has reached where he has reached. But let me say the second. Raila was a forgiving man. Many people here betrayed Raila in one way or the other. Betrayed Raila in one way or the other. I remember in 1996, when Raila took on Wamalwa Kijana for Ford Kenya chairmanship. All the leaders of the Luo community, members of parliament, Raila only remained with Dr. Oburu Odinga, his brother. He remained with Job Omino from Kisumu. He remained with Phoebe Asiyo from Homa Bay. He remained with Orwa Jode. He remained with Tom of Nyatike. And he remained with Owino Chola and remained also with Ochieng Mbeo from Mathare. All those people apart from Omino and Phoebe Asiyo, all those won their seats in by-elections. Raila soldiered on, despite the fact that the Luo leadership had deserted him. But now he has died when all the Luo leaders are behind Raila Amolo Odinga, Agwambo Tinga. I am happy that, Baba, you are going ahead of us without me betraying you. I was behind you. You are with me. You gave me positions of leadership when nobody imagined that I could lead. You made me the assistant minister in the office. You made me the longest serving chairman of your party when you were alive. You made me minority leader. You made me minister of finance, the first Luo to be a minister for finance in the Republic of Kenya. Baba, thank God that I never betrayed you. Even when you gave me the sad news that I was not going to be the governor for Homa Bay County, I still stood behind you because I know why you made that decision. Baba will not disappoint you. I will not betray you. The only place where we disagreed and you allowed it is that you are supporting Arsenal and I'm supporting Manchester United. Allow me to say the last word, my brother in Kijaluo. Jothurwa, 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 Musa owuok e iwa. Kane Nyasaye oneno ka jo-Israel osethagore higni gi higni, nomiyogi Musa. Musa nowuotho e bungu. Ji nondhogo Musa. Jo-Israel nomondhoge. But notero jo-Israel mogik e dho River Jordan. Kane oneno Kanaan loka cha, to kono jo-Israel ni Kanaan e cho, piny mang'ich, piny man gi mor kich, piny mantie chak, but ok nachop kodu. Abiro weyonu ji e toka ka, joma biro terou Kanaan.
Abro weyonu Joshua, abro weyonu Harun, jogi biro kawo, biro chopo kodu Kanaan. Budho ma wantiere ni, Raila osedhi, Awa Musa osedhi, ang'eyo ni Joshua ni ka, Harun ni ka. Kisomo Deuteronomy chapter 34 verse 8, tichako isomo Numbers chapter 20 verse 29. Jo-Israel kane Musa otho, to Harun botho, ne gikwayo 30 days ma giywago go jogi. Wakwayo 30 days kaka oganda mondo wamon Raila. Bang' 30 days wabiro miyou direction kama oganda Luo dhiye. My last word, my last word, my last word. As a community, Your Excellency, and I want to tell you this, don't be shaken. As a community, there is something we believe in, that a leader, before he dies, a leader knows his death, but he doesn't talk about his death. He will show his people before he dies what he wants to be done. He will show his people where to take everything that he has. Raila showed us. Raila showed us before he died that he wanted us to be in government. As a community, as a party, we will be in broad-based government. We will support broad-based government. We will work with you. Mara ayud thuolo mamoko, aywago osiepna. Lakini we awegi kanyo, awegi kanyo. I want to leave you with one verse. That is Luke chapter 9, verse 49. When Joanna came to Jesus and told Jesus that Ruoth, Ruoth, waneno jomoko ka riembo jochiende to giluongo nyingi to wakwerogi nikech ok gin achiel kuomwa. To Yesu nokone ni uneno utimo marach, utimo marach, utimo marach. Ng'ato ang'ata ma ok omon kodwa en ng'atwa. Ng'ama ok mon kodwa en ng'atwa, en ogandawa. Nyasaye matelu, osiepna nind maber, osiepna nind gi kwe.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mamangu Mama Ida, and the Odinga family. Your Excellency, let me confess that kwa muda mrefu, I have never been in a situation where I have struggled to think of what I'm going to say about someone. And I will not be, Your Excellency, nimeona kama kuna ka contest of some sort. Who was called last, who spoke about what, who was assured what, who was informed of the unknown. But for me, Your Excellency, I want to take this opportunity. Number one, to pray for Raila Amolo Odinga. May his soul rest in eternal peace. Your Excellency, I was a very young man. I was a very young man from Kisauni, where nobody knew me or had an idea of who I am. When I developed the ambition of wanting to become a leader, Your Excellency, there's a guy called John Mwaya Ndiwo. He was living in Mombasa, nikamwendea nipeleke kwa Raila. Babangu hajakuwa kwa siasa, mamangu hajakuwa kwa siasa, shangazi yangu hajakuwa kwa siasa, Hassan Joho hajulikani na mtu yoyote. I walked to see Raila na akanibeba mkono, nikawa mbunge, nikawa governor, na sasa mimi ni waziri.
Na mimi, Your Excellency, nataka tuchukue fursa hii, mimi mwenyewe kibinafsi nimwombee Mwenyezi Mungu Raila aende apumzike na kukutana na wazee wetu mbele ya haki. Na lile la muhimu, Mbadi said here that he has never betrayed Raila. I want to tell Mbadi, you're not on your own. Mimi, I have never betrayed Raila akiwa hai, and I assure you, I will not betray his cause hata akienda mbele ya haki. I assure you. And some of us, mimi siwezi kuwa mahali ambaye Raila kunipeleka. Tuelewane? Siwezi kuwa mahali ambaye Raila hakunipeleka. And I must say it today here, I was taken to government of William Ruto by Raila Amolo Odinga. And Your Excellency, that is where I belong and that is where I shall stay. La mwisho, watu ya ODM, many speakers have heard you, munasema, we want to assure you, chama haiendi mahali, chama haisambaratiki, chama haiwezi vunjika. Mimi, the values of the party, the values and the principles of the party zimewekwa katika roho yangu na Baba Raila Amolo Odinga. And I want to tell you, whoever imagines that anaweza kuvunja chama cha ODM, yeye ndio tutamfukuza, my friend, na ahame, chama kitabaki. Tuelewane namna hiyo. Ukijaribu kugawanya chama, ukijaribu kuvunja chama, wewe ndio utafanya nini? Utahama. Atafanya nini? Atafanya nini? The party will be here to do what? To stay. Mwenyezi Mungu awalinde na awabariki. Asanteni sana.
Mheshimiwa mama yetu ambaye ni Mama Ida Odinga na familia yako, pokea pole zetu kama binafsi na familia yangu na pia kwa niaba ya Waturkana. Wewe ni mama yangu kisiasa, na nitatamka hivi leo kwamba tuko hapa kutambua kwamba tutakaa na baba vile alivyokuwa hai ama hatupo. Wakati nilianza siasa, it was early in my early 20s. Mama wa kwanza aliyeniintroduce kwa siasa juu aliona talenta niliyokuwa nayo ni Mama Daktari Ida Odinga akiwa patron wakati huo wa League of Women Voters. Hapo ndio aliona talenta niliyokuwa nayo. Baadaye ya hapo baba akanipata. Wacha nikwambie Mheshimiwa Rais, kuanzia 2002 wakati nilianza kupiga kura, sijawahi piga kura nje ya Raila Amolo Odinga. Kwa yale majukumu baba amenipa katika uongozi wa chama na hata yale mengine amenipa nje ya chama, sijawahi piga kinyume, nimedeliver zote. Wacha tu niseme kwa upana, wakati baba aliniweka kwa mambo ya BBI, nilivote yote kati ya gavana aliyokuwa wakati huo alikuwa hataki, sisi tulikuwa tunataka, na kwa sababu nilipewa hiyo majukumu nilideliver hicho kitu almost 90%. Kwa mambo ya kura nimekuanga agent wa baba na Turkana is very clear. Tuna votingi zaidi ya 70% kwa baba. Kwa yale mengine baba alinipa ni kusimamia kura ya ODM kama commissioner. Hiyo yote nilifanya wakati huo. Na ya mwisho ni wakati aliniambia nimchaguliwe running mate wake katika Azimio. Nilideliver wish ambaye ilikuwa baina ile mbili alikuwa ameniweka nikiwa mama wa kike peke yake katika hiyo jukumu. Na hata wakati ya mawaziri, wakati alinipigia simu akaniambia nataka wewe ujumuike na watu fulani hapa huwe mawaziri. Niliamua nikasema, baba upendavyo ndio nitatenda. Na hata wakati nilikuwa waziri ambaye nimeingia kwenye mamlaka ya cabinet secretary kwa mara ya kwanza, wacha niseme leo wasi baba mwenyewe amekuwa akinishauri vile nitaelekeza na nitafanya mambo ya community integration. Kwa hivyo mimi nakwambia Mheshimiwa Rais, wakati ulikuwa unafanya campaign, hata wewe mwenyewe ukija Turkana ulikuwa unaniona vizuri na msimamo, na huo msimamo wakati wa mwisho baba siku moja ndio akaenda kwenye dunia hii ya pili, aliniambia nyinyi mkae serikalini kwa sababu hapo ndio nimewaachia. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, wewe unajua tu tutawacha mambo yote, lakini yale baba Baba alituachia hivyo hivyo. Na kwa wenye wanasema hao ni ODM, ODM tuchezeni hapa Nyanza, lakini jueni ODM iko Kenya mzima, na sisi tutafanya vile tumekuwa tukifanya. So ile ya Western na Luo mcheze tu, lakini kwetu kwingine tuko penye tumekuwa. Asante sana, tuko kazi.
Basi kwa sababu ya muda, all protocol observed. Mimi vile mnajua, kwa wale wote ambayo wameongea hapa, mimi kwa miaka 3 iliyopita, mimi ndio nimekuwa karibu na baba kabisa, haswa wakati alikuwa amepoteza kura. Tulikuwa na yeye na tukaongea mambo mengi wakati tulikuwa na yeye, na kila saa tulikuwa na yeye na ule Kamau wa Raila, tukiona mpira, tukiongea mambo yetu binafsi na mambo ya siasa. Lakini wacha niseme hapa bila aibu yoyote, huyu baba, hiyo vyote mimi nimepata, yeye ndiye amenipa. Nilipoingia bunge miaka karibu 5 iliyopita, nilipelekwa kwa bunge kupitia kwa Wamalwa kijana. Yeye ndiye alinipeleka kwa siasa. Bahati mbaya akafariki kwa baada ya miezi 6. Miezi 6 hizo nilikuwa rafiki wa Dr. Oburu. Dr. Oburu wakati huo ndiye alinipeleka kwa Raila Amolo Odinga. Ni kuanzia wakati huo kufika saa hii tumekuwa na Raila Amolo Odinga. Na Raila amenifunza mambo matatu. Ya kwanza amesema, wewe ukitaka ufanye siasa nchi hii mpaka uwe na wananchi. Listen to what the people are saying. Ya pili, walikuwa wanafikiria Raila alikuwa a violent person. Raila was a very peaceful person. Alikuwa ananiambia, Oparanya, peace is very important to the country, for the development of the country. Ya mwisho aliniambia, Bwana Oparanya, don't burn bridges. There are no permanent friends in politics. There are no permanent enemies in politics. And that's why I have decided to take you to the government under Mheshimiwa William Ruto. Na yeye amesema wakati nilikutana na yeye mwisho, alisema nilikuwa na senator wa Migori, na alisema sisi tutakaa kwa broad-based government na tuunge mkono Mheshimiwa William Ruto, na hapa ndio tutakuwa na tutaendelea kuwa hapo.
Thank you.
Na wale ambao wamepewa nafasi ya kulinda chama, mlinde chama, mtengeneze chama, chama kiwe na nguvu.
Thank you. Thank you. Thank you, Waziri.
Tukirudi, chama iko na nguvu, tuendelee mbele.
Thank you, Waziri. Thank you. God bless you, Waziri.
Asante.
Thank you very much. Sasa wale viongozi wa bunge wamekubaliana kwa sababu ya muda hawataongea. Kuna leader of majority National Assembly, kuna pia leader of majority kwa Senate, kuna leader of minority kwa Senate na National Assembly. Kwa heshima ya familia and the senior statesmen we have here and the church, wamesema kwa niaba yao Junet Mohamed aseme jambo, tukienda kufupisha tafadhali. The family has requested we shorten the program. Makofi kwa Junet Mohamed jameni. Junet, kwa niaba ya leaders.